Kevi yuko hai. Nahitaji unisaidie kumtafuta.
Hivi Nasra mimi unanichukuliaje? Nasra unanichukuliaje? Jana nimekuja hapa kuletea pesa na nimekuta boya wako hapa. Yaani nimekuja kugonga mlango katoka mwanaume wako. Ushaelewa? Alafu mimi unanichukuliaje hivi Nasra? Au kosa langu mimi kukupenda? Eh? Kosa langu kuonyesha ishara kama kuwa nakupenda. Mbona unapenda kuninyanyasa hivyo? Yaani natoka kuna naenda kutafuta pesa na kuletea pesa yangu naikataa. Kukupenda kwangu sio sababu ya kuninyanyasa wewe mwanamke. Mimi sio koro, mimi sio mjinga. Kujifanya kwako boya usione mimi boya kwa watu wengine. Si unanielewa Nasra? Mimi sio boya, mimi sio mjinga Nasra. Yaani vitu vyote kukuonyesha hivi na kuonyesha kwa sababu nakupenda, sababu moja tu ndio inafanya mimi niwe mjinga kwako. Lakini usinichukulie boya kama hivyo. Yaani mimi nitoke nikamtafute Kevi. Eh? Nakuja kabisa hapa namkuta mwanaume mwingine katoka chumbani kwako alafu ananiita ndani anaona mimi koro. Yaani navumilia yote kwa sababu hii moja nakupenda.
Lakini hili ni ombi Kunambi, sio lazima. Ni hali yako kunisaidia au kutonisaidia.
Hata kama bwana, mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda kutafuta bwana zako huko.
Basi baba. Sio ugomvi, nitamtafuta mwenyewe.
Vipi ndugu yangu? Maana umeniita hai hai, kuna nini?
Ndugu yangu, mimi naona ile mipango yetu yote imegonga mwamba. Zile plani zote tulizopanga zimeharibika kabisa yani.
Mipango ipi tena unazungumzia kuhusu nini?
Nasra kashajua kama Kevi yupo hai. Na mbaya zaidi kashaanza mipango ya kumtafuta. Na kama unavyojua Nasra akimpata Kevi, mimi sina changu pale. Maana Nasra kafa kaweza kwa Kevi. Si unaelewa? Na mimi sihitaji kumpoteza. Sihitaji nimkose. Na mimi na mimi nimekaa chini nimefikiria, nimeona mtu kabisa wa kumfuata kupanga naye plani ni wewe. Nimejaribu kuumiza ndonga, nimeshindwa. Nimeshindwa ndugu yangu.
Hivi huyu Kelvin ana nini lakini? Yaani tunaacha kuwaza masuala ya kazi, masuala ya mke wetu nyumbani anakula nini, watoto wetu wanakula nini, tunakaa kumfikiria yeye. Ana nini?
Usichojua Neli, Kevi yule ni mchawi. Ana masuala ya kichawi chawi, mimi namjua vizuri. Familia yao ina masuala ya kiganga, ya kichawi. Unakuta mjomba mganga, shangazi mchawi, yani familia moja ndio waganga sita. Huo mkoba amegawanaje sasa? Yule Kevi mimi nahisi ni mchawi. Mama yangu Kevi mchawi.
Mhm.
Yaani ndio maana yule pale kamloga Nasra bila kutumia dawa, bila kumloga, na mbaya zaidi alivyokuja sikuwahi kukagua begi lake mama yangu.
Hata mimi naamini katika hilo. Maana yule mtoto anavyompenda Kelvin kafa kaoza. Okay, sawa. Una mpango gani sasa hivi sasa?
Sijui, yani sina mpango wote, sijui nifanye nini. Na maana nimekuja kwako, na mpango upi sasa? Yaani sielewi, mimi nimekaa chini nimeumiza ndonga, nimeshindwa. Nimeshindwa Neli, nimeshindwa.
Sasa sikiliza Kunambi. Mimi ushauri wangu kwako ni mmoja tu. Hakikisha unamrudisha Kevi Tabora haraka iwezekanavyo.
Neli, nitawezaje ndugu yangu? Nitamshawishi vipi sasa Kevi? Na mbaya zaidi mara mwisho nimekutana naye kaniwashia moto kama mtoto mdogo. Kevi kawa kama mbogo, kama simba. Mimi nimenyoa kama digidigi mjomba. Nikajua Kevi ananimaliza, ananimeza. Kavimba ananitikisa hivi mjomba, nikatikishika. Nikaona huyu Kevi wa sasa hivi sio yule Kevi wa zamani. Nilizoea kumshindisha njaa, kumlaza sehemu ninayotaka mimi, namfukuza kama mtoto wangu. Kavimba. Kevi kabadilika. Nawezea wapi? Nawezea wapi babangu? Nawezea wapi? Eh?
Mimi downtown kitambo sijui nini sijui nini. Wapi? Sikia nikwambie mwanangu, kwa mtoto wa mjini sawa? Alafu kwako hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana. Sawa? Fanya uwezavyo. Jamaa rudi Tabora. Mimi nakwambia kwa mara ya mwisho, Kunambi ukizembea utamkosa Nasra kwa mara ya pili.
Neli, yani Neli, yani Neli, yani Neli unachukulia jambo jepesi ndugu yangu. Kevi ukumuona siku zile. Ukumuona mimi mwanangu nimemtia jamba jamba nikazani ataniogopa atanikimbia kavimba. Baada mimi niwe juu, yeye akawa juu, mimi nikawa chini sasa. Ushaelewa? Yaani yule mtoto ambaye unajua kila siku unampiga fimbo au mbwa, ushaelewa? Mbwa kila siku akija kwenu, ukiwa unamkimbiza ukienda kwao kavimba. Na nashangaa Kevi yupo kwetu afa anavimba, bwana yuko Tabora angenivimbia. Hapa hapa mjini Dar es Salaam Kevi kanivimbia. Nadhani hiyo familia iliyoko hapo nakaa wamempa jeuri. Wanampa jeuri na uhakika wa kula na wa kushiba. Mimi sio Kevi kunivimbia, mimi nimemfundisha maisha hapa mjini mjomba. Yaani kisa sasa cha kukaa naye chini niambie Kevi rudi Tabora. Ataniona mimi mpumbavu, mimi mjinga. Ah, namshawishije? Vipi tena? Niende tena nijifanye Kevi ndugu yangu, rudi Tabora si nini? Sasa naona mimi mnafiki.
Kama unajua sababu iliyoweza kumtoa Kevi hapa, basi huwezi kukosa sababu ya kumrudisha Tabora.
Kevin. Kevin. Wa Kevin. Ndugu yangu, sija kwa ugomvi. Nimekuja ili mradi tuzungumze tu. Sina baya na wewe ndugu yangu. Twende basi pembeni tukazungumze.
Kelvin, nenda kazungumza naye.
Shika. Shika.
Pesa ya nini unanipa mwanangu?
Kevin, shika kwanza pesa. Alafu baadaye nitakwambia pesa nimekupa kazi gani.
Mimi siwezi kuchukua hiyo, labda kuniambia unanipa hela ya nini.
Hem, jaribu kuwa muelewa basi. Nakwambia shika pesa. Ndio maana nimetoka huko nimekuja hapa ili tuongee. Shika pesa. Nikishakupa pesa afu nitajua, yani nitakwambia hela nimekupa kazi gani.
Ah, niambie, pesa umenipa ya nini?
Unajua Kevin, yule mwanaume wake Nasra bado anakutafuta sana ndugu yangu. Sio, unanielewa? Na mimi nimekaa chini nimefikiria bado ndugu yangu. Hata kama tumegombana, nimekukwaza, na mimi binadamu. Kuna muda unatakiwa unisamehe. Nikakaa chini nikafikiria, nikaona ndugu yangu siwezi nikashuhudia kwa macho yangu, naona unaangamia. Nikaamua kupambana ndani ya wiki hii, nimejaribu kutafuta nauli kuja kukuletea ili mradi urudi Tabora. Maana mji huko kwa ushakuwa mgumu. Kevi, utapotea, utakufa jamaa na pesa. Jamaa
Yaani kuna mambo unazingua bana. Mimi nilitegemea kuja kwako hapa na maneno unayonipa kwamba ndugu yangu nikuchukue baba twende polisi tukamripoti jamaa, wewe endelee na harakati zako. Mimi sasa hivi nimeshaanza kujitafuta bro. Unanirudishaje tena mkoani?
Kevi, nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Sijafanya kwa ajili ya vitu binafsi, hapana. Jamaa nakutafuta, jamaa na pesa atakuua, jamaa kashalipa tu kibao kutafute ndugu yangu. Nimekuletea pesa ndugu yangu, nimepambana kwa ajili urudi Tabora ndugu yangu, atakuua jamaa na pesa utakupoteza ndugu yangu. Jamaa kashaikuja pale nyumbani mimi kanipiga bita akasema namtafuta ndugu yako nikimkamata namuua. Nikaona lazima nimwahi kuja kukufuata wewe ili mradi uondoke asikukute.
Lakini kuna ambi, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani unajua maneno yako yanaweza kuwa ni mazuri, lakini mimi tayari nina mashaka na wewe. Wewe lini umekuwa mwema hivyo bro? Lini? Yaani lini?
Kevi, mimi na wewe tumetoka mkoa mmoja na mimi ndio nilokukaribisha hapa mjini.
Ungelijua hilo brother, usingeishi na mimi vile ulivyoishi na mimi nyumbani kwako. Mimi siwezi kurudi mkoani yani.
Ah, Kevi sio hivyo bwana ndugu yangu. Mimi nimefanya yote kwa sababu nakupenda, atakuua yule jamaa. Hebu turudi.
Oya, oya, we mzungu nini? Una shida gani hapa?
Bro, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu Kevi mimi ni ndugu yangu. Mimi Kevi ndo yani mimi hapa ndo tumia nauli akatoka Tabora.
Usiongee kwa sauti, ongea taratibu.
Sawa sawa kaka. Huyu hapa ni ndugu yangu. Kule mkoani maisha yalikuwa magumu, nikamwambia ndugu yangu njoo hapa mjini tutafute. Akasema sawa, kaja nimempokea. Akili yake ilikuwa mbovu. Pale nyumbani chumba cha pili kwa kuna mwanamke wa mtu, akaamua kutembea naye. Yule mwanaume wake akajua, ushelewa? Akaamua kumtimua. Kwa sasa mwanaume wake anamtafuta huyu jamaa, na mbaya zaidi anataka kumuua. Mimi nishakuja pale mtaani kanitolea sana biti. Na mimi kwa wema wangu, wiki nzima nijaribu kutafuta nauli, nimemletea ndugu yangu ili arudi mkoani Tabora wasije wakamuua, kwa sababu mimi nampenda sana ndugu yangu.
Yaani unajua una pointi. Unaongea pumba tu. Amekupa shilingi ngapi?
Eti 100,000 hapa naambia mimi nirudi mkoani bro.
Sikia. Usirudi tena hapa. Tunaelewana vizuri? Ondoka. Ondoka.
Sasa bro, what? Ngoja, mimi ni ndugu yangu na akifa hapa mjini lawama zote zitakuja kwangu huko Tabora, wataona mimi mbaya. Kuna mimi sijafanya jambo zuri kwa ndugu yangu. Bro, atakufa huyu.
Nisikilize, nisikilize.
Atakufa.
Kelvin ni ndugu yangu. Kelvin ni familia yangu. Hakuna bwege wa aina yoyote atamgusa. Ondoka.
Ondoka babu.
Ondoka. Oa. Yule boya asirudi tena hapo.
Tumekaa bana, tumelala. Mara tukaona cheupe mmoja hivi kaja. Nasikia mtu anaamshwa, Kevi, Kevi. Na mimi natoka usingizini pale. Shida nini? Wanachukuana. Wameenda pembeni wanaanza kuongea. Baada ya dakika kadhaa nasikia ugomvi. Tena mayowe yani, nafika na mimi nimeenda kikomando, kuna nini hapa? Sijui unanielewa? Mtu akasema, "Oh brother, nimekuja kumpa hela huyu hapa, arudi nyumbani, sijui kuna nini na nini, mimi sielewi." Nikamwashia moto, nimemrudishia vile vichenchi vyake asepe.
Nani?
Kunambi. Oa. Nilikiwasha hapo.
Kunambi ndo nani?
Ndio yule jamaa ambaye nilikuwa nakaa nyumbani kwake mara ya kwanza. Anaitwa Kunambi.
Kunambi jina lenyewe kama mzizi wa dawa.
Alafu na mimi leo mimi niko bondeni kwa unajua tena mzee wa kusaga vitoga kidogo. Sasa kuna demu nilikuwa naye basi. Mimi nikatoka kwa moja nimeenda dukani kidogo kuchukua maji kidogo. Sasa narudi namkuta kuna mwanamke mmoja hivi mweupe hivi amesuka. Ana kimo kimo fulani hivi size ya kati. Si unaelewa? Anauliza kwamba kuna jamaa sijui alipigwa sijui akatupwa sijui mtaa huu, anamuuliza yule demu, je, kusikia hilo swala sijui hivi na hivi na hivi. Yaani sikuelewa, lakini katika mindset yangu nikajua kabisa huyu anamuulizia mwamba. Sema tu nikapotezea. Sasa hapo unachokiona mimi mjomba hapo kuwa makini sana. Kwa sababu haujui huyo Kunambi na huyo mwanamke wana nia gani na wewe mpaka wanajifanya wanajirudisha wanakutafuta.
Kelvin, unamjua huyo binti?
Ndiyo namfahamu. Ndio mwanamke aliyenisababishia yale matatizo ulionikuta nayo.
Jafari, unaruhusu vipi mtu yani anatembea hii anga? Kelvin, hii ni empire yangu yani, sihitaji mtu yoyote akanyage. Jafari, ongeza ulinzi kwa Kelvin. Tunaelewana?
Nakuja.
Jafari, kwa hiyo unapuuza eh? Oh, ndugu yako atakuja kufa na ngoma huyo.
Mimi hata sijui nisemaje kaka. Haya mambo yenyewe naona yashanichanganya tayari.
Hebu wewe kuwa na amani. Huyo demu nikutanishe naye alafu aone. Hapo ndo yani hapo wanaenda kumchokoza nyuki sasa.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Kunambi nimemkuta?
Eh, yupo.
Naomba uniitie.
Sawa.
Inakuwaje mwana?
Wewe ndo Kunambi?
Ya ndo mimi.
Sasa nakuongea kiume. Wewe tulia tulia. Tulia mwana, hapa tunaongea kiume. Tunaongea kiume. Wewe nikuulize kitu kimoja. Wewe kwa nini unamfuatilia Kevin? Unayafuatilia nini maisha yake wewe? Unayataka nini maisha yake?
Kevin mimi simjui bro.
Umjui Kevin?
Simjui Kevin.
Umjui Kevin? Unaenda pale ofisini ukatoa hela na kumwambia aondoke rudi kwao. Sio wewe?
Blazo, Mimi lakini mnanisingizia
Wewe si Kunambi, wewe si Kunambi wewe. Wewe sikiliza. Iwe tunakusingizia tunafanyaje, iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia fuatilia. Kevi yuko na sisi, sisi ndo familia yake, sisi ndo mabedui. Yupo katika familia ya mabedui. Usimfuatilie na kumkosesha amani katika maisha yake. Ameshaondoka katika maisha yenu. Oya wewe, usijifanye una roho mbaya, mimi mwenyewe nina roho mbaya kinyama. Alafu wewe mweupe, wewe ni mchumba tu. Msee pako. Msee pako. Wewe. Afu wewe sikiliza kabisa. Yaani usimfuatilie katika maisha yako mbwa wewe. Afu wewe mweupe mchumba tu wewe.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.